Baada ya kuwepo malalamiko mengi nchini Kenya, binti wa rais wa nchi hiyo William Ruto, Charlene, amekanusha kutumia fedha za umma kugharamikia kile anachokiita Office of the First Daughter. Tangu baba yake atawazwe kuwa rais wa Kenya, Charlene amefanya matukio makubwa na mikutano chini ya jina hilo. Katika sheria za Kenya hakuna ofisi kama hiyo. Wakenya wengi wametumia mitandao ya kijamii kuelezea hasira zao na kuhoji nani anafadhili matukio hayo. Baadhi yao wamemkejeli Charlene kuwa ni Ivanka Trump wa hali ya chini, ambaye wakati baba yake Donald Trump alipokuwa rais alikuwa akihudhuria shughuli nyingi za babake. Wengine wamempa jina la utani la Quickmart Ivanka, wakimfananisha na supermarket ya vitu vya bei rahisi nchini Kenya. Hata hivyo, Charlene alipuuza kejeli hizo kwa kutweet video ikimuonesha akitabasamu na akifanya shopping katika supermarket hiyo. Binti huyo amekuwa akikutana na viongozi mbalimbali nchini humo na kuhudhuria makongamano mengi ya kimataifa tangu babake awe rais. Kwenye moja ya video iliyosambaa sana mtandaoni Jumatano hii, Charlene anaonekana akizungumza kwenye mkutano wa You Lead 22 unaofanyika kwenye makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Arusha, ambako anaitambulisha Team Kenya, akiwemo mshauri wake na mwingine ambaye ni mkuu wa biashara na uwekezaji wa Office of the First Daughter.
Days. So before again I continue, I wanted to introduce quickly my team from Kenya. So I'll start with the back. So this is Mike Sagana. He's one of my team members. He's a politician and he's my principal advisor in my team. And this is Jermaine Momanyi. He's the head of trade and investments at the Office of the First Daughter. And this is, I don't get what's funny.
Baada ya kutrend sana mtandaoni Jumatano hii, ametoa taarifa kwa kudai kuwa Office of the First Daughter ni kampuni binafsi ambayo haitumii fedha za umma kujiendesha. Kwenye mkutano huo wa You Lead 22 pia alitoa ufafanuzi kama huo.
Of the First Daughter of Kenya, right? I'd like to confirm that this is not a constitutional office. This is not being funded by taxpayers. This is my private office. It's my own initiative. I've decided, I made a decision. Thank you. I made a personal decision. Yeah. I made a personal decision to be a voice for our youth, not only in Kenya, but in East Africa and in Africa. And I don't know why the Kenyan youth want to lima me, and I'm trying to be a voice for them. So I believe this is part of our challenge as youth. Instead of supporting